Hii mtaenda kusoma mkienda nyumbani in the book of Esther chapter number 4 verses 10 to 17, na nitaisoma tu kwa haraka alafu mtaenda kusoma. Then Esther spoke to Hathach and gave him a message for Mordecai, saying, "All the king and servants and the people of the king of province now that know that if a man or a woman goes to the king inside the inner court without being called, there is but one law. All alike are to be put to death, except the one to whom the king holds out the golden scepter, and he may live. And if I have not been called to come into the king these 30 days, I have not been called to come to the king these 30 days." And they told Mordecai what Esther had said. Then Mordecai told them to return an answer to Esther. "Think not that in the king's palace you will escape any more than all the other Jews. For if you keep silence at such a time as this, relief and deliverance will rise for the Jews from another quarter. But you and your father's house will perish. And who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this." Then Esther told them to reply to Mordecai, "Go gather all the Jews to be found in Susa and hold a fast on behalf, and neither eat nor drink for 3 days, night or day. And I and my maids will also fast as you do. Then I will go to the king, though it is against the law. And if I perish, I perish." Mordecai then went and did everything as Esther and I had Esther ordered him. Bwana asifiwe sana. Theme yetu ya siku ya leo, have an attitude of Christ. Gũthiĩ na mĩthiĩre ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Have an attitude of Christ. Hii mwaka, the year that we are today, ni mwaka mgani in our church? The year of growth. And if we want to grow, na kama tunataka kukua, we have to have an attitude of Christ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwenda mũnjarĩrie. Unajua ni kusoma tunasoma, si kuhubiri. Bwana asifiwe sana. So in the year of growth, let's have an attitude of Christ. Bwana asifiwe sana. Na wakati ule nilikuwa nafikiria, ama wakati mwenye niliambiwa nitakuwa na Bible study, nilikuwa najiuliza, na nikienda kusimama kwa watu wako, Baba, nitaenda kuambia nini? Na ndio sasa nikakuwa na hii neno siku ya Thursday, na nikaambia Mungu ni asante that we have to walk in an attitude of Christ. Ndio sasa nikakumbuka at this year it is the year of growth. Na huu mwezi it is the month of grace. Bwana asifiwe sana. So if you want to go in the attitude of Christ, then we will grow in Christ and we'll have grace in Christ. Bwana asifiwe sana. Na niko tuna point kadhaa zenye nataka tu kufafanua kidogo, na nataka muandike jina Christ. Uandike kama mwenye anaandika, andike kama imeteremka. Christ, andike kama imeteremka. Na katika Christ letter ya kwanza ni gani? C. C inasema be considerate. Bwana asifiwe sana. Be considerate to the other person. Kuwa mtu wa kumenyera mundu uria ungi mathina make. Bwana asifiwe sana. Not only to be thinking all about yourself only, but be considerate about the other person. Ukiangalia katika hiyo kitabu ya Esther, Esther wakati aliambiwa andũ a Jew mena mathĩna na nĩmegũthiĩ kũninwo, yeye kwanza aliona tu yeye ako katika nyumba ya mfalme, si alikuwa mke wa mfalme, akaona yeye haezi patikana, lakini Mordekai alimtumania na akamwambia aache tu kujifikiria yeye peke yake, aweze kufikiria nini wale wengine, sababu we have to be considerate with the others. Kuna msemo inasemanga a hurt person hurts others. Yani hurt ya
Kuumizwa.
Kuumiza, HURT, ya kuumiza. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ I'm very sure mundu uria utihagitio kutihagia especially ngoro ni atihagia arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. So before you judge that person, be considerate. Jiulize, na kwa nini Miriam ako na mienendo hivi? Kwa nini Miriam anaongea vile? Lazima kwanza you be considerate kujua shida yake ni nini, ndo maana amefika pale. Bwana asifiwe sana. Hata kwa watoto wetu, hao watoto wa Sunday school, unaweza especially hao walimu wanakuanga na hard time sana, sababu unaweza pata mtoto kazi yake ni kuchapa wale wengine. Si unajua kuna tutoto kama uto kukunya, kuruma, lakini ule mwalimu lazima kwanza akuwe considerate. Si kumchukua tu na kumchapa, lazima kwanza akuwe considerate. Kwa nini ule mtoto anauma wale wengine ama kuchapa wale wengine? In our struggles, let us be considerate. Bwana asifiwe sana. Saa zingine hata kwa manyumba zetu, muthuri no oke aanze tu kukutetesha na hakuna kitu umefanya, lakini pengine ni sababu ako na shida, hana pesa, lakini anashindwa hata atakwambia nini, hana pesa. So before you judge him ama before na wewe uongee uanze kumuongelesha vibaya, be considerate. Bwana asifiwe sana. Hata tukiwa katika nyumba ya Mungu, let us be considerate. Reke tutige kuonaga o weaknesses cia arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa weakness ĩyo ya mũndũ rĩ, you have to see the strength in that person. Na kama ni mahali unaweza kumsaidia, na si usimame katika pengo na umsaidie. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati unaweza kuwa umekopwa pesa na mtu. For example, acha nipeane example na mama dada pale. Nikuwe nimeenda kwake, nimemkopa pesa. Nilimkopa 2,000, imemalizika mwezi mmoja sijamlipa. Then niende tena nirudi kwake. Niende nimwambie tena nikopeshe pesa. Sasa mtu wa kukasirika ama mtu mwenye hana huo moyo wa kuconsider, si ataniongelesha vibaya? Ile na ndekujira hiyo turaga ukaga kukomba, ukaga hindira gwakwa wina mathina. Umenizoea, si ndivyo atasema? But if you have an extra coin, you have to be considerate. Tondu no umuhe, to mũhaka akũrĩhe, ona kũmũhe no ũmũhe. Bwana asifiwe sana. So nigetha tuhote gũikara na nigetha tuhote ku grow in this year of growth, nigetha tukure thĩinĩ wa Kristo, we have to be considerate. Bwana asifiwe sana. Na thaa ingĩ nĩ tũregaga kuma mathĩna-inĩ marĩa twĩ namo, sababu hatuwezangi kumwambia Mungu. And in this time ya kwenda kumwambia Mungu, we have to surrender all. Haha niho forgiveness ingĩragĩra. Bwana asifiwe sana. Sababu uko na struggles, you have to surrender, you have to forgive. No mũhaka ũrekere nĩgetha nawe wĩke atĩa? Ũrekerwo. And when you do that, you will be considerate. Bwana asifiwe sana. The second letter ni gani? H. H inasimamia harmony. Bwana asifiwe sana. Let's live in harmony. Tuture na wendo. Bwana asifiwe sana. Taroni bosho muikaranitie nake. Angalia mwenye mmekaa na yeye. Unaona hana wendo? Unaona akikaa upendo? Ndukimwira ni umwendete. Ni aratheka? Ũngĩona mũndũ ũtaratheka ena gathĩna. Ana ka problem. Bwana asifiwe sana. Tondu ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ Ngai atũheire. Bwana asifiwe sana. So, if you have to live in harmony, you have to understand the other person. Bwana asifiwe sana. The reason now we have to understand the other person, it is because hatufanani. Bwana asifiwe sana. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩhanana na Peter. Bwana asifiwe sana. And if we imagine if all of us nĩtũhanaine, ta imagine andũ othe mahana Miriam ũguo arũgamĩte. See, life could be boring. Ithe maisha matingĩrĩ boring mũno. That's why we were created different to complement each other. Bwana asifiwe sana. So ndĩ haha ndĩ kĩga kĩmwe, nawe wĩ hau wĩ kĩga kĩngĩ. For example, angalia mwili wa mtu, your body. Usiangalie yangu, angalia yako. When you look at your body, si uko na kinywa, wĩna kanua i? Kanua gekaga atĩa? Na atĩa ũngĩ? Na kũrĩa. Maitho mekaga atĩa? Matũ. Haya, irio ciarĩo cithiaga kũ? Nda. Nuona everything has its own function. Bwana asifiwe sana. Ithe Ngai ti wa magegania. The same way, and they are there to complement each other. Sababu si macho inanionea hii Nĩ kĩga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ ũngĩneo maiki ĩno ndũgamĩte haha aremwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩ appreciate ũcio ũrarũgama ithenya-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ ũngĩrwo athambie kanitha ashindwe. Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ ũngĩrwo ũrokage Jumatatu na Saturday ũthambagia kanitha, lakini ashindwe na kukuja. Kwa nini basi you don't respect the one who washes the church? Bwana asifiwe sana. Indo ici mũkorire cibange. We ũkire rĩngĩ thaa 4, ũkire thaa 3, ona niĩ njũkire thaa 2. No tuoka rĩ, tũkorire nĩ va? No iticio cirebangire. Somebody did it. Si ndio? So we live in harmony to complement each other. Bwana asifiwe sana. Tarĩu na ithuĩ tũngĩũka ũguo rĩ, especially ndĩuge hakwa na ingĩũka ũguo rĩ, na nipate hii piano haina mtu wa kupiga, ona nyendete ndingĩhota kũmĩhũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩna mũndũ Ngai ekĩte atĩa? Amũrĩire hau. Tarĩu ndoraga tũkoragwo na nginya ici bandi ici ingĩ itũraga gũkũ obici. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ciagĩte mũndũ wa kũhũra. Koguo rĩ, harĩa Ngai akũhete ũnyite rĩ, ndũkĩhanyite ngoro yaku yendete. Nawe we ũrona handũ hau nĩ hararutĩrwo wĩra rĩ, ndũkĩ respect ũcio ũrarutĩra wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Let's live in harmony. Reke tũtige kwĩyenda o, tiga kwĩyenda o haku, kana ũtige kuona ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ ekaga. Gũtirĩ mũndũ ũtarutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ na korwo ndunoka wikare hau rĩ, thaa ici ngĩrahe Bible study ũ? Ni nani ningekuwa napea Bible study? Si unaona hata wewe ni wa maana sababu ulikuja. Bwana asifiwe sana. So because all of us, we are important in the eyes of the Lord. Now to have the attitude of Christ in this year of growth, let's live in harmony. Bwana asifiwe sana. Na gũkorwo in harmony nĩ gũikara atĩa? In agreement. Bwana asifiwe sana. Niĩ nyendete kuga ũhoro wa maruta, no maruta tũtiendete tondũ ona kuga ameni nĩ tũremagwo. Bwana asifiwe. Jesu agocwo. No hĩndĩ ĩrĩa twakinya nginya nĩ kũruta rĩ, ndũkĩreke tũgĩe na agreement. Bwana asifiwe sana. Twerana nĩ ciringi 50 tũraruta rĩ, ndũkĩgerie nĩgetha ithuothe tũgĩe na agreement ya kũruta kĩ 50 ĩyo. Unajua mtu anasikianga vizuri. Hata nikiuliza chairman Haron, saa zenye unaona wazee umewaambia tutoe mia mia, wote watoe, unasikianga aje? Na saa zenye wamekosa kutoa, ngoro ikainama nĩguo. Koguo rĩ, let's have an agreement. Tukiambiana ni kitu fulani, let's do it. Bwana asifiwe sana. For us to grow and to have an attitude of Christ. Bwana asifiwe sana. Ĩyo ĩngĩ nĩ letter ĩrĩkũ? Eh? R, si ndio? R nĩ kwaga njagire handũ ha kũmĩkĩra na hau mwisho. Inafaa kukuja mwisho, lakini wacha tu niseme, it's when you have an attitude of Christ, you will be rewarded. Bwana asifiwe sana. No mũhaka ũrathimwo. Mwathani agocwo. Andũ no mage kuona. People may not see. Mimi naweza kosa kuona, lakini God who is at heaven anaonanga. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia katika hiyo kitabu ya Philippians yenye tumesoma, ukiangalia 6 mpaka 9, Jesu arĩ Ngai, nĩguo? Si Yesu alikuwa Mungu, lakini in all that nĩenyihirie na akinyerekia. Na thutha wa kwĩnyihia na gwĩtwo o ta mũndũ wa gũkũ thĩ, Ngai nake nĩamũrĩhire. Bwana asifiwe sana. Amwambararirie na akĩmũhe rĩtwa rĩtahana marĩtwa marĩa mangĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tugaga atĩa? Thĩinĩ wa rĩtwa, rĩtwa rĩ hinya gũkĩra marĩtwa, nowe nĩakuire nginya kwambwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩnyihia gwake nĩ gwatũmire arĩhwo. Jesu agocwo. Ũkĩrora nginya Esther rĩ, Esther nĩ ũndũ wa kwĩnyihia gwake agĩkorwo nĩ atuĩka nginya mũtumia wa mũthamaki, nĩ ahotire kũhotanĩra andũ acio. Bwana asifiwe sana. So even us today, tũtigĩke maũndũ mothe kũringana na wendi wa Ngai, with the will of God, and we will be rewarded. Bwana asifiwe sana. Unaweza fanyia mtu kitu lakini mtu akose kuona. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ũhe ona ngari no ũhe na thiage nayo, lakini nisahau ulinipatia. Unaweza nifanyia hata in the moment of my need, unaweza nisaidia lakini nisahau. Unajua mwanadamu ni wa kusahau. Lakini hiyo isikujalishe, as long as you do the will of God. Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ anaonanga, he sees you. Na kuna siku atakuja kukulipa.
Hata kama wengine hawataona, you yourself nũkuona magegania mau ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Hiyo leta ingine, I be an intercessor. Mwathani Jesu aheo ũgoci. Nilikuwa nakumbuka hata nilikuwa naambia Timothy tukiwa kwa nyumba. Nilikuwa namwambia hii mwaka si kama ile miaka ingine. It is a year of growth, a year of a new glory. Lakini huu mwaka lazima tuende kwa magoti zaidi. Bwana asifiwe. Sababu hii mwaka vita ni nini? Vita ni mingi. So you have to be an intercessor. Na kukuwa intercessor not only for yourself, intercede for others. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hiyo kitabu ya Esther, Esther venye alielekezwa na Mordekai na akaambiwa hata usifikiri hata ukiwa kwa muthamaki hautakuwa na mashida. Ona kwa muthamaki mathĩna no magũko. Aliwatuma akawaambia waende wafunge siku tatu, 3 days, 3 nights and 3 days. Na walikuwa wana intercede, hata wale wengine wali intercede. Ndio saa zenye Esther ataenda kwa muthamaki atakuwa na kibali. Tondu Ngai nĩ arĩhana, Ngai nĩ arĩhanaga. So Esther na maid yake makigĩa na ihinda rĩa kũhoya, na Mordekai na andũ arĩa othe marĩ Susa marĩ makĩgĩa na kĩ na ihinda rĩa kũhoya. So kiugo kĩngĩ gĩgatwĩra atĩa? Intercede for others. As long as we want to walk in the attitude of Christ, hoyagĩra ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akũrakarĩtie. Unajua kuna wakati nĩũkoragwo ũrakarĩte. Unajua mwanadamu tu ni mwanadamu, si ni kweli? Na sasa yenye umekasirika sana unasikia mimi hata siwezi ombea kadhaa. Alinifanyia hivyo. Nuna hĩndĩ ũraigua ũguo biũ, ebu enda na umuombe. Imagine Ngai ekũhingũra njĩra ciaku na gũkĩra ũrĩa angĩhingũra ciake. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona hatirĩ handũ haigĩte atĩ thũ citũ rĩ, tũcihoere cikue. Atĩ kana tũcinyarare. Tunaambiwa hivyo. Tondũ ũmenye ona thũ ĩyo yaku rĩ, oyo Ngai. Bwana asifiwe sana. Onake nĩathiaga agaturia maru ageta Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ona ndũgamĩte ũguo kwĩ mũndũ rĩngĩ ugaga niĩ ndĩ thũ yake na pengine hata mimi sijui. Bwana asifiwe sana. No githĩ we ithuĩ ndũkaga gũkũ na ũkahoya Ngai waku. Koguo let us intercede for the other person. Tigaga kwĩhoera we. Ati ukikuja mpaka kanisani ama ukiwa na wakati wa maombi umechukua siku tatu, kila kitu Ngai ũtarathime Miriam, wike Miriam wega, wike Miriam. Hapana, wacha tuombee wengine. Bwana asifiwe sana. Intercede for others. Hoera mutumia ũcio waku. Athuri e? Bothuri e? Musaso, ũhoere ũ? Athuri matihoyaga mũno thaa ingĩ, no nĩ mahoyaga. Hĩndĩ ĩyo ũkĩhoya ta hoera mũtumia ũcio waku. Atumia tũhoere athuri aitũ, tũhoere arata aitũ, tũhoere arĩa tũciaranĩirwo nao, tũhoere nginya andũ acio mũcemanirie nao bara. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ hihi wiguĩte handũ ena gathĩna, if you intercede for that person, Ngai no ekũmuonekanĩra. Bwana asifiwe sana. So if you want to walk in the attitude of Christ, we have to be intercessors. To gũikara ũguo, no mũhaka tũtuĩke andũ a mahoya. Ĩwe ĩngĩ, ĩwe ĩngĩ. S, hiyo tu ni kama intercessor, sababu ni sacrifice for others. Bwana asifiwe sana. Ni wega kwĩhothaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Unaona Esther ali sacrifice kũrĩa na kunyua nĩ ũndũ wa andũ, si sababu yake. Tondũ korwo nĩ we rĩ, akĩrĩ na thĩna we, hakukuwa na shida, but he sacrificed food and water because of the others. So it is good to sacrifice for others. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ ĩrĩa nginya tuoka onokorwo nĩ mĩcemanio ĩ kanitha-inĩ, itũũra-inĩ, we nĩwe ũkoragwo nĩwe ũrenda kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Ĩkaga guoko ũguo ũkera no ng'ania ng'ania, no we gwaku ndũrarekia nginya ũrĩrwo nĩgetha uge no niĩ rĩ ngugaga ona mimi nilikuwa nasema hivi, tondũ nĩ ũrenda tu ũkorwo nowe. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũmwe nduge ona woya guoko ũgacokia thĩ ũrie ũkwendaga kuga atĩa? Ngwendaga kuga ũguo Ramada ndaiga ũguo nĩguo ngwendaga ku. It's always good to sacrifice for the others. Tiga gũkoragwo nowe. Bwana asifiwe sana. It is good to have an attitude of Christ. An attitude of Christ is to sacrifice for others. Bwana asifiwe. Na ya mwisho hiyo leta ingine ni T. Treat others better than yourself. Bwana asifiwe sana. Nona ũrĩa we ũngĩĩka, teka andũ acio angĩ Wega gũkĩra ũguo we ũngĩĩka. Bwana asifiwe sana. Treat others well. Na hĩndĩ ĩrĩa wa treat andũ arĩa angĩ wega gũkĩra we rĩ, onawe nĩ ũgũtuĩka wa bata. Bwana asifiwe sana. Tiga kwenda kũrangĩrĩria ũrĩa ũngĩ na we nĩgetha ũthiĩ wega. Aca. Reke athiĩ wega nĩgetha nawe ũhote gwĩka atĩa? Ku wega nĩguo. So let's treat others better than your. He rwĩmbo rũinaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gakorasi kanini kainagwo mũno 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 kanitha-inĩ wa Mtaratara wa PCEA, na ndathomaga kuo, inagwo atĩrĩrĩ, he ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku, he ngoro ta yaku. Atĩ Ngai akũhe kĩ? Ngoro ta yake. Nĩ tondũ ngoro ya Ngai witũ ĩiyũrĩtwo nĩ tha, ĩiyũrĩtwo nĩ wendo, ĩiyũrĩtwo nĩ forgiveness, ĩiyũrĩtwo nĩ kĩo, ĩiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ. Ngai arotũhe ngoro ta yake na nĩgetha tũhote ku walk in the attitude of Christ. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema.
Tupigie Miriam makofi mazuri. Unaweza inua zaidi ya kichwa chako upigie Mungu wa mbinguni. Ni kwa sababu ya ujumbe ambao tumeletewa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa natafakari kuhusu mstari wa 6, nikaona ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na namna ya Mungu, lakini hayo haikutuma yeye ajitukuze. Character, jambo ambalo pengine linaweza shindikana sana kwa wengi, ya kwamba hata kama character ana namna ya Mungu wa mbinguni, yeye hakuangalia kuweza kujiinua, alikubali kunyenyekea. Mungu akampa jina ambalo limepita majina yote, kwa sababu yeye hakutaka kuonekana. By the way, Yesu mwana wa Mungu hapa alipokuja duniani alipenda kuserve than kuwa boss. Amina. Najua wakati ambapo tumebarikiwa, wakati ambapo tumeinuliwa, wakati kipawa kimekuja kikubwa, kuna mambo inaingiaga mtu na unakuta ya kwamba yule Yesu sasa hata kama yuko amefinyiliwa kwa kona moja, ninataka nitambulikane sana na zaidi ya Yesu mwana wa Mungu. Yesu alipokuwa hapa duniani alipenda kuserve than to be a boss. Amen. Hakupenda kukaa chini. Yeye alikuwa wa kupeana. Ile jukumu ambayo alitumwa na baba yake kulifanya, alifanya katika hali yote ya unyenyekevu. Wakati wengine wamekaa chini, yeye alipenda kusimama. Mahali palihitajika huduma, hiyo ndiyo ilikuwa ameitiwa, aliifanya, asiitwe mkubwa. Tumeletewa neno la Bwana na tukafunzwa kuhusu jina la Kristo, na yote tumeambiwa kwamba ni vizuri kusimama katika pengo ya huyo mtu mwingine. Ni vizuri nisione ya kwamba kipawa yangu ni kubwa kuliko yako, nikudharau. Ni vizuri kuona ya kwamba hata hilo jambo ambalo unatendaga, maana unatenda kwa sababu ya Mungu, linafaa sana kuliko lile mimi naonekana kana kwamba ninatenda. Kwa unyenyekevu wake Mwenyezi Mungu. Si Bwana majeshi atusaidie. Mahali ambapo tumesahau kuombea wale wengine, tusimame, maana tumeambiwa kwamba kuna reward. Ari imesema ya kwamba do the will of God and you shall be rewarded. Kuna reward ambayo inatoka kwake Mwenyezi Mungu.
Simama katika pengo kwa sababu yule mwingine, hata kama utamuona akiwa uchi. Esther aliambiwa vizuri sana na Mordekai ya kwamba ukikataa kusimama katika pengo wakati huu, aliambiwa oenake twarikia kuruturwo kana niwe ugufuatwo wajua na nini. Akakubali kusimama katika pengo. Baba wetu atusaidie tunaposimama na miguu yetu. Tumwambie Mungu wa mbinguni, neno lako ni la kweli, neno lako ni la haki, neno lako linaweza. Tunahitaji kulipokea hilo neno. Tumwambie kila mmoja mahali hapa kwamba Bwana tusaidie. Maana Filipo, wakati kani Paulo alikuwa anaenda wa Filipi, aliwaambia iwe wote huduma yoyote ile jambo unafanya la Mungu wa mbinguni, ona huyo mwingine ni bora kukuliko. Ona huyo mwimbaji ambaye anaibisha ni bora kukuliko. Anayepiga towashi ni bora kukuliko. Wewe ndio umenenewa pamoja nami. Inamisha uso wako dakika chache tu. Pokea neno la Bwana ambalo limekuja mahali ambalo umesikia hapa. Bwana, nahitaji unisaidie. Oh Baba, naomba unisaidie katika uweza wa jina lako Bwana. Nimelipokea neno lako Bwana Jehova, katika uweza wako Bwana. Hili neno la ufalme wako ambao niko katika ufalme Bwana. Ninaomba Bwana wa baraka na uweza, nisaidie kusimama katika pengo. Nisaidie Bwana wa baraka na uweza, nisione kana kwamba ni mimi ambao nimekamilika, ni mimi mwema kuliko wale wengine, nikafuatwa na kiburi Bwana Jehova, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, our God and our Father. Baba, umenikumbusha Bwana ya kwamba kuna mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa anaitwa Naamani, na alikuwa mgonjwa ukoma, na katika ile fala Samaria kulikuwa na mjakazi alikuwa ametekwa nyara, akaenda kuwa kule kama mjakazi. Lakini wakati Naamani alikuwa mgonjwa, neno lako laniambia ya kwamba yule dada msichana mjakazi akamwambia binti, akamwambia malkia wa mfalme, laiti angelijua kule Israeli kuna mtu mmoja ambaye ni mtu wa Mungu, nabii wa Mungu wa mbinguni. Yule dada hata kama alikuwa mjakazi alisimama katika pengo. Our God my Father, na kuomba tu Bwana Jehova Elohimu, na mahali hapa alipata uponyaji kwa sababu ya mjakazi. Naomba ukanisaidie, nimelipokea neno lako. Neno lako ni taa la miguu yangu, neno lako lina nguvu, neno lako linaweza, neno lako Bwana likanijenge ndani yangu. Asante Bwana kwa hata mtumishi aliyolinena Bwana, asije akapungukiwa ndani yake. Zidi sana kumjaza Bwana wa baraka, nisaidie nione wale wengine ni bora kuniliko. Nisaidie Bwana wa baraka kuona ya kwamba wale wengine Jehova wanafaa kuniliko mimi Bwana, katika uweza wa jina lako Emanueli. Jehova Bwana, si rahisi, lakini kama vile Yesu alivyonyenyekea, ninakutukuza, ninakuinua Bwana, katika jina la Yesu. Tuombe, tuamini neno la Bwana. Umelipokea neno la Bwana. Lakini kule Yerusalemu kulikuwa na makao ya Mungu yaliitwa Solemu, na huko matendo yaliweza kuonekana. Bwana atusaidie na anisaidie. Ufalme wa falme mtakatifu.